Yohana 6, nitasoma ule mstari wa 66 mpaka 68. Yohana 6 mstari wa 66 mpaka 68. Biblia inasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Narudia tena. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Wewe unayo maneno ya nini? Hayo maneno ameyazungumza nani? Simoni anamwambia nani? Yesu. Haleluya. Wangapi wamerejea nyuma hapa? Somo letu linasema, kwa nini unataka kurejea nyuma? Kwa nini unataka kurejea nyuma? Kwa nini unataka kurejea nyuma? Watu wengi wanarejea nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanarejea nyuma wasiambatane na Yesu. Sema amen. Kwa sababu mbalimbali. Amen. Wanaozijua wao wenyewe. Sana sana nyakati hizi watu wengi wanarejea nyuma kumwacha Yesu kwa sababu zao wanazozijua wao wenyewe. Ukizingatia takribani katika nyakati hizi tulizo nazo. Hao wanafunzi Yesu aliwajua. Tutaangalia kwa nini walirejea nyuma, tutakwenda kuangalia. Yesu aliwajua kama Yesu anavyotujua sisi. Wakaazimu ndani yao wasitake kuambatana na Yesu kwa mambo mbalimbali. Wakasema labda mambo haya sisi hatuwezi. Siku hizi tulizonazo watu wanarudi nyuma kimya kimya kumwacha Yesu kwa mambo yao wao wenyewe. Wengine wameziacha ibada, wengine wameacha matoleo, wengine wameacha kufunga na kuomba, wengine wameacha kufanya kazi za kanisa, wengine wameacha kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haleluya. Wanarejea nyuma kwa kipindi tulicho nacho. Hata wewe mwenyewe ni shahidi, ulivyoanza ule moto wa kwanza sio kama ulivyo sasa. Imefikia kipindi watu wanamzoea Mungu kana kwamba Mungu hayupo. Haleluya. Wengi wamemzoea Mungu, wanafikiri Mungu hayupo. Niliwaambia watu wamerejea nyuma. Watu wao walikuwa waombaji, hawaombi tena. Watu wao walikuwa waimbaji, hawaimbi tena. Akiona wanakwaya wamesimama wanaimba, anaanza kujishangaa mwenyewe. Amerejea nyuma kwa mambo yake mwenyewe. Nilisema siku ile wamama wakiwa katika kule send off, wakiwa kwenye maukumbi huko harusini, wanacheza kuliko kanisani. Wanapenda kuimba, sema weka Wajaruo, Wajaruo, watacheza Wajaruo wa mama hata bila kujali wa kanisani wala wapi. Haya, tuwekee wimbo wa Kiaya, wanaruka wanacheza mpaka wanamenyanguka. Haya, tuwekee wimbo wa nini? Wakijita, watacheza Wakerewe, watacheza Wasukuma, watacheza Wahaya. Haya, tuwekee wimbo wa Kisukuma, kubyara mwananke makwirorera banuka, wanamenyanguka.
Lakini ikipigwa Yesu anarudi, unaona watu wanasinzia. Yesu anakuja, hakuna anayepunga kanga hewani, hakuna anayejuta kwa ajili ya mambo aliyoyafanya. Sema amen. Watu wakaamua kurejea nyuma.
We mwenyewe umerejea nyuma. Huwa naangalia ile kwaya ya wapi ile ya Dar es Salaam ile ya AIC. Kwaya gani ile? Chang'ombe. Yaani Chang'ombe kwaya ile ni nusu ya kanisa hili. Wanaimba mama yana miaka yana mvi yanaimba. Yamebakiza hilo tu. Haleluya. Sasa ukishafikisha miaka 60, 70, 80, unachokisubiri ni nini? Sikumenyanguka kwa Yesu, sikuimba. Ukishabeba wajukuu usitegemee kurudi ujana. Kazi iliyobaki ni kumwambia Bwana, Bwana nakuimbia wewe, Bwana nakutumikia wewe. Unashinda kanisani unagaragara. Na mkumbuka mama mmoja anaitwa Ana binti Fanueli. Huyu mama alikuwa akiishi katika hekalu akifunga na kuomba, akimuomba Mungu. Huyu mama alikuwa ni mjane, akutoka kanisani. Hata Yesu alipozaliwa alikwenda kushuhudia. Hivi wewe unashuhudia watu wanagombania mchele, unashuhudia watu wanagombania nguo. Hivi sikukuu zimekaribia, watu wanagombana majumbani. Usimsumbue mume wako kwa sababu ya nguo ya Pasaka au Krismasi. Haleluya. Nini ningetegemea watu? Asante sana. Watu washone nguo zimeandikwa huku nyuma waliookoka, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe tumepona, tuimbe. Ah! Ukiwafuatia wako hivi. Ningekuwa ni mimi, Bwana Yesu asifiwe. Bwana amekubariki, amekupa mwili, amekupa nguvu, amekupa pesa. Ningekuwa na mwaga pesa kwa Yesu ili kazi ya Bwana iende, ili Yesu ainuliwe, hata walioko nje wamuone Kristo, watembee katika Ukristo huo huo. Leo ukiwaambia nakumbuka, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maombi tumekuwa na wamama wachache. Mama anajua kuomboleza. Nilikwambia hata ukihudhuria misiba, wanaoomboleza ni wanawake. Wanaume wanacheza bao, wanaume wanacheza karata, wanaume wanauliza bado huko chai bado, chai bado. Vipi? Mwanamke anaenda kwenda sokoni kutafuta kuni. Wanaoomboleza ni wanawake. Biblia inasema tuwapate wapi wanawake waombolezao? Njoo uomboleze kwa Bwana. Lazima ujiulize kwa nini uliacha kuomba. Lazima ujiulize kwa nini uliacha kuimba. Lazima ujiulize kwa nini ulikataa kusifu. Bwana anakudai, Bwana atakuomba. Haleluya. Na katika hao wanafunzi Biblia imesema wakarejea nyuma. Inawezekana kuna mambo yaliyofanya warejee nyuma. Nimekwambia watu walio wengi wanarejea nyuma kwa sababu zao wenyewe. Haleluya. Usiwape kazi watumishi wa Bwana wakufuatilie fuatilie kila wakati. Ni nani anayekufuatilia fuatilia wewe unapokuwa umekwenda kliniki kujifungua? Ni nani anayekufuatilia fuatilia kila asubuhi akwambie Bwana twende sokoni ukanunue nyanya ntore, twende sokoni ukanunue mboga? Wewe mwenyewe unaujua umuhimu wa kwenda sokoni, kwamba nakwenda kununua unga, na kwenda kununua mchele, na kwenda kununua miogo. Ndivyo hivyo na kwenye ibada. Bwana akikuokoa unafuatilia mwenyewe. Usitafute watu wa kukubeba beba kuja kukuamsha, njoo mwenyewe. Hakuna mgonjwa anayeumwa anasema msipeleke hospitali. Haleluya.
Watu wameshindwa. Zamani vijana
Wenye nguvu miaka 18 kwenda 20, 25 walikuwa wanapita sokoni wanahubiri injili. Leo injili zinahubiriwa na wazee, vijana wamekaa wako kwenye mitindo, vijana wameregeza suruali zao, wamerejea nyuma, wamemwacha Bwana. Amka katika usingizi, wewe kijana, wewe binti, uende sokoni ukawaambie watu maneno haya, muda haupo tena.
Nani utamkuta sokoni anahubiri? Kwanza huko anahubiri na wasiwasi, maana jana alizulumu. Akilikuta yule niliyemdhulumu, sijui nitamwambia nini. Ukiwa safi lazima utahubiri. Haleluya.
Unasimama unawaambia watu neno, hata wakatae, wewe umemaliza. Maana sio wote watakaokubali. Hata Yesu hawakumkubali wote, ingawa alikuwa ni Mungu, hawakukubali. Walianza maneno wakamjadili, huyu anatoa pepo kwa ajili ya Beelzebuli, huyu anafanya hivi kwa sababu ya hivi, huyu ni mtoto wa seremala, huyu mara ameiba mbao. Walimjadili. Wakikujadili wewe ndio utukufu wa Bwana, usirejee nyuma huko.
Haleluya. Niliwaambia, nilitoa mfano waliokuwepo hapa. Angalia unaponyoa nywele, unanyoa mnyoo gani?
Iko hizi mnaita nini? Mnaita nini? Sampuli nini? Design. Ziko design. Mwingine ananyoa huku kote, nywele zinaisha, zinaisha, zinabaki hapa kama kichuguu. Zina maana yake. Mwingine ameweka marasta, yana maana yake. Wapo. Wapo. Lazima ujichunguze ndani ya moyo wako. Inawezekana umerejea nyuma kwa sababu ya mkate. Umemwacha Yesu kwa sababu ya maneno ya watu. Haleluya. Yangekuwa maneno yanawaondoa watu kwa Yesu, mimi ningeshaondoka. Nimenenewa maneno mengi mno, nimedharauliwa mno, nimetukanwa mno, nimebezwa mno. Huyu naye, huyu naye, maneno peke yake yangekuwa yanaua, tungemwacha Yesu. Lakini kwa sababu maneno yanapita, Yesu anadumu. Tumeendelea na Yesu aliye hai.
Nimwache Yesu niende kwa nani? Wamenena mengi. Asante sana. Haleluya. Huu ni mwisho wa mwaka huu.
Amen. Asifiwe Yesu. Ni nani? Umekaa na mume wako, mnaongea, mume wako anasema mimi siwezi kwenda kanisani, na wewe unamtia moyo, na mimi ninaona niko njiani. Mwambie acha ujinga huo, nenda kanisani. Amani inapatikana kwa Yesu, ushindi unapatikana kwa Yesu, pesa inapatikana kwa Yesu, afya iko kwa Yesu. Unamwambia, maana wakati huu sio wakati wa kurejea nyuma.
Watu wanasema wameokoka, fulani amenikwaza. Amekukwaza wewe, hujui vita ulionayo uliyeokoka, au uliokoka tu ukakaa. Maana si mafiga yote yanayopika ugali. Kuna mafiga ya kuchemshia maji ya sambusa. Kuna mafiga mengine ya kuchemshia maji ya kunawa macho tu. Yako mafiga ya kupika chakula cha watu hata 30.
Umeokoka, unawaza kurudi nyuma. Umejenga kajumba eti kakurudishe nyuma. Umenunua kitambaa si cha nini ikurudishe nyuma. Umenunua si pikipiki ikurudishe nyuma. Eti mimi ninarejea sasa hivi niko busy, I am busy. Niliwaambia watu kabla hawajapata mali walinyenyekea kwa Yesu, wakizipata mali wanageuka, Yesu anampa kisogo. I say usigeuke ukamwacha Yesu. Huyu ni mwanaume. Wachawi wangetumaliza, majambazi wangetumaliza, lakini mwanaume Yesu akisimama akaweka ukuta, jambazi anakwama, wachawi wanakwama, magonjwa yanakwama, shida zinakwama.
Afu jiringelinge hapa. Haleluya. Mimi wanawaambia Hivi vigari tulivyo navyo ni usafiri kama pikipiki tu. Hivi vigari hivi kakikupenda kukubirikuwa ni siku mbili tu. Ni vitu vya kawaida. Yesu watu wamemwacha, watu wanaangalia maslahi, watu wanaangalia faida isiyo na maana. Sema amen. Yesu huyu tunataka kumwacha, turudi nyuma na kutia moyo, usimwache. Ana mambo ya uzima, ana maneno ya uzima. Simoni Petro, Yesu alipomuuliza, Yesu anamuuliza Simoni Petro, na wewe unataka kurejea nyuma? Simoni Petro akamwambia, Baba, nikuache wewe Bwana wangu, niende wapi? Maana wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Mengine yamesharejea nyuma. Simoni anasema hapana. Mtu aliyeokoka kikweli kweli anamjua Yesu. Akikumbana na shida, akikumbana na misiba, akikumbana na kukosa pesa, chakula na mavazi, anasimama anamtegemea Yesu, wala hawezi kubabaika na mambo ya dunia, yanapita, wala hawezi kuyaangalia, yanapita, wala hawezi kusema yatanitisha. Leo watu mkipata pesa nyinyi unamwacha Yesu. Lazima ujihoji, kwa nini nirejee nyuma nimwache Yesu aliyeniokoa mpaka akaniweka sasa ninapata afya njema? Lazima ujihoji kabla hujapata fedha, hujapata hiyo nyumba, ulikuwaje na uliipataje? Lazima utathmini, ukae chini, ujiulize. Leo watu hawataki kufanya kazi ya Mungu. Eti watu wanaomjua Mungu mpaka wabembelezwe hata kutoa, wabembelezwe kuifanya kazi ya Mungu. Yesu hayuko hivyo. Anasema mtu akipenda kunitumikia nitamheshimu. Wanaoheshimiwa na Yesu ni pia wanaopenda kumtumikia. Utakuta watoto wadogo au watoto wadogo wa shule hivi, wakisema shule hazifungwi wataimba wakina nani? Wamo wamama wamekaa, yamo mavijana makubwa yamekaa, eti alitaki kuimba, lakini ukilikuta mitaani linacheza karata. Bwana Yesu atusaidie. Yuko kwenye betting, una beti nini? Nani anakuambia kwenye kubeti kuna hela? Hamuna hela. Hey. Yesu angeisema kama ingekuwa kwenye kubeti kuna hela. Anasema fanya kazi kwa mikono yako ili ule. Leo watu wamejiingiza kwenye mamikopo. Wa mama wako kwenye mamikopo, wa baba wako kwenye mikopo, mpaka inakutoa roho. Ukisikia watu wanasema nje, hata kama wanasalimiana, wamefika, wafika, wamefika, finka. Mtu anauliza barabara hii inafika wapi? Wewe umeshasema finka. Mami kausha damu. Mpaka inakukausha damu. Upo tu. Ngoja mimi nikwambie. Hey, nilijaribu mwaka mmoja kukopa shilingi 25,000 nikiwa kijijini sungusungu kule. Hey. Mpendwa. Walikuwa wananifuata. Saa nyingine ukiona tu wanapita tu wana safari zao na vifimbo, unafikiri anakuja kwako, inabidi ujifiche tu. Toka kipindi hicho sitaki. Kuna watu kwenye simu humo. Nini wanaitwa nini? Lipa nini sijui? Wanakopesha kopesha 60, 20. Wamo humo. Wanaitwa nini? Songesha. Hivi unaelewa maana ya neno songesha? Naona jikometi. Nisongeshe 60,000. Uzilipi itakusababisha muache Yesu. Madeni mengi mengi yako duniani. Kuna watu hapa wana vikoba zaidi ya 100 na kitu. Lakini faida yake ni nini? Lazima ujiulize unapokopa pesa ifanye nini? Mwingine anakopa pesa kula nyama tu. Mwingine amemuona Emaya amenunua kochi na yeye anaingia kwenye mikopo. Ngoja ninunue kochi, sofa. Haleluya. Asikuandamishe mtu yoyote wala asikusumbue mtu yoyote kukushikiniza ufanye jambo ambalo huna uwezo nalo. Wewe nyamaza kama upo haupo.
Kubali akuite mweu, kubali akuite utaki maendeleo, lakini wewe umejisalimisha. Unaishi kwa Roho wa Bwana na Mungu atasimama pamoja na wewe. Haleluya! Lazima ujitathmini. Simoni Petro anasema, Baba, siondoki kwako, una maneno ya uzima. Haleluya! Nikwambie mambo gani yaliwasababisha wanafunzi wanataka kurudi nyuma na wengine wakarejea nyuma. Yako mambo, kama nitasema mambo machache hapa. Jambo la kwanza ni kuliona neno la Mungu ni gumu. Waliliona neno la Mungu ni gumu, wakaamua kurejea nyuma. Neno linapohubiriwa, maana hatuwezi kusimama hadharani bila kupitia neno la Mungu tukuombe wewe kutengeneza nyumba ya Bwana. Ili neno linapohubiriwa likumgusa mtu ambaye hajaokoka vizuri, hajamjua Mungu, anasema wananisema mimi, mchungaji ananihubiria mimi. Mimi siko hapa kwa kuhubiria mtu. Watumishi wa Bwana hawapo kwa kuhubiria watu. Watumishi wa Mungu wapo kuhubiri watu waache dhambi, waendelee. Kama wameacha dhambi, wasonge mbele kwa mambo ambayo Mungu atayaleta kwa kipindi hicho na wakati huo. Wapo watu wakaliona neno ni gumu. Hivi nafikiri neno ni jepesi ukiambiwa kuja kuomba? Hey. Hivi ukiambiwa toa ni neno jepesi? Na wewe unazo hela mfukoni. Haleluya. Nikiuliza hapa, nani ana pesa mfukoni? Nikasema nyosha mkono, utashangaa. Haya, ngoja niulize kwa kuwa Roho ameniruhusu. Wangapi hawana hela mfukoni? Nyosha mkono. Alafu nikuonyeshe hela ilipo. Nyosha mkono. Na unaponyosha mkono ujihakikishe. Haleluya. Wangapi hawana? Una gauni wewe? Umevaa nini hiyo? Halo. Nyosha, nyosha. Wewe ambao una hela, nyosha ambao una hela. Una kiatu wewe? Biblia inasemaje? Wakauza vitu vyao, wakawa navyo shirika. Hakuna aliyesema hiki ni changu wala cha mwingine. Watu wote walikuwa na vitu shirika. Leo mtu akifanikiwa anasema pesa yangu. Leo mtu akifanikiwa hataki kuwainua wengine, kuwapa mtaji. Wapeni mitaji nyinyi wenye hela, wainue nyinyi wafanyakazi. Ikipatikana nafasi ya kazi, watu wa kwanza kuambia ni waliookoka. Haleluya. Jamii ya waaminio, wape kazi. Ofisi ni kwako, wape kazi. Jamii ya waaminio. Leo mtu ameokoka, hey, mwenzake ana duka jirani hapo, anunui, anakupita. Hey, unauza miogo, hakuna anayekula. Wateule unapita pale, unakwenda kula shamaliwa. Unauza viazi, au ndio kusema maviazi gani haya yana unato. Msipoangalia, wanafunzi wanaazimu wenyewe, lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu akamgundua mwanafunzi mmoja anaitwa Yuda, akasema kuna shetani ndani yake. Leo watu wa Mungu hawatembeleani, na akikutembelea na jambo, akitoka pale, nikwambie nimefika pale, hii ugali wanaokula si wamekuaje hawa? Wakitoka pale nyumba nzima ilikuwa inanuka. Unajuaje kama alikuwa ametega panya wamekufa? Kwani kuna nyumba ya tajiri ya maskini, panya akifa bila kumuona atanuka tu. Hata ungeweka manukato atanuka tu. Nimetembelea pale, masikini wanagaragara, wanakaa chini kama wako madarasa. Acha watu mmerejea nyuma. Lazima ujiulize, ulikuwa na biashara imeisha, Ulikuwa na duka limeisha, iko sababu ya biashara hiyo kuisha. Inawezekana ndani ya moyo wako Bwana alipokuinua ukaanza kujiinua, hawataipata pesa yangu, hawatapata biashara yangu. Na nimewaambia, haleluya, mimi niko tayari kwa lolote kwa sababu namtumikia Kristo. Niliwaambia jana, kuna watu wamejilimbikizia mali, mali sio ya halali. Kuna watu wanakula misaada ya watoto yatima, wanasema tunapiga hela. Wewe piga hela, dunia itakupiga. Mtu aliyeokoka ni mtu aliye mwema, mtu aliyeokoka ni mtu mwenye haki. Haleluya. Wako wajane wanalia kwa ajili ya misaada yao, wako yatima wanalia kwa ajili ya misaada yao. Watu wamekatalia pesa za yatima, wamekatalia pesa za wajane, na wewe unaungana nao. Anapiga hela, amejenga gorofa, mshahara wa 400,000 hauwezi kujenga gorofa. Haleluya, mpaka na mambo mengine. Leo sisi ndio wa kukemea,
Sisi ndio wa kukemea mabaya,
sio wengine.
Haleluya. Tunamtwika mzigo Mungu, tunamwambia hawa watu wanaofanya hivi, tunajitoa kumuomba Bwana. Mafisadi hawawezi kuisha kwa bakora. Mafisadi hawezi kuisha kwa kufungwa gerezani. Wataisha mafisadi kwa kumuomba Bwana. Bwana anashughulika nao. Bwana akishughulika nao, nchi inanyooka. Wala viongozi hawawezi kumaliza rushwa. Viongozi hawawezi kumaliza rushwa. Atakayeimaliza rushwa ni Yesu mwenyewe. Tukimuita wote, Watanzania wote, makanisa yote, mahali alipo, watumishi wote, washirika, kwa wachungaji, kwa maaskofu, kwa vijana, kwa wazee, wakimuita Yesu lazima ajibu.
Hakuna siku ambayo Yesu hajajibu,
haipo. Ila ni wewe tu kujichenga. Wakati jana naongea kuhusu habari ya watu kuomba, nikasema inawezekana leo uombe usipate jibu na lisitokee jibu
kwa sababu yako wewe mwenyewe. Nikakwambia wakati Yakobo ameuawa na Herode, mfalme Herode akauawa, akulizika, akamkamata Petro akamtupa gerezani. Sema amen. Alipomtupa Petro gerezani, kanisa likaona mambo yamezidi, wakakusanyika wakamuomba Mungu kwa juhudi. Lakini wakati wanamuomba Bwana, sema amen, wakati wanamuomba Bwana wako mahali pamoja ndani ya nyumba, wamekusanyika. Bwana anatenda miujiza kupitia kule kwa askari. Biblia inasema Petro akaambiwa toka, akapigwa ubavuni, akaona malaika, milango ikafunguka kama milango yetu ya umaskini inavyofunguliwa, kama milango yetu ya magonjwa inavyofunguliwa. Akafunguka akasema hebu tuambatane. Akampeleka kidogo, alipofika pale akamwacha. Amen.
Huku kanisa linaendelea kumuomba Mungu. Alipotokeza Petro, nisikilize, alipotokeza Petro, alikuwepo kijakazi mmoja, nafikiri mnamfahamu, anaitwa Roda. Roda
akaenda kuambia watu wanaomba, anasema katika lango yuko Petro, yuko Petro anafuriza. Haleluya. Pamoja na watu hawa wanamuomba Mungu, wamejifunga ili wamuombe Mungu awape jibu. Hawakuamini matokeo yake, wanamwambia Roda, una wazimu wewe, una wazimu wewe. Inawezekana wakakwambia kwa yale majibu uliyoyapata, wakasema unasingizia, hamna chochote. Wewe mwambie mimi nimepata majibu. Roda akaendelea kuambia ni Petro, ni Petro atamkatae.
Muda kidogo Petro akasogea mlangoni, wakafungua lile nini? Ile mlango, akawakuta mle ndani, akawaambia nyamazeni, nyamazeni. Akaanza kuwaeleza jinsi Mungu alivyomtoa gerezani.
Baada ya kumaliza akaenda akawaambia, akawapungia mkono, akawaaga, akasema nenda mkawaambie ndugu zangu akina nani?
Oh my God. Ipo hapo. Hamjasoma? Kamwambie Yakobo na ndugu zangu wote walioko huko, haya mlioyashuhudia na kuyaona leo. Ndio maana tunahubiri, tulimeyashuhudia, tumeyaona katika ulimwengu wa roho. Wewe mama ambaye unafikiri maisha bado yako huko, changamka, changamka, changamka. Kama ni kuimba anza kuimba, kama ni kusifu anza kusifu, kama ni kuabudu anza kuabudu. Leo watu wanatekwa mateka kwa sababu ya ufahamu wao umeingizwa kwenye mali. Watu wanashindwa kuingiziwa Yesu ili atawale maisha yao. Watu wameingiziwa utajiri, wameingiziwa mafanikio. Mafanikio sio mabaya yakiwa katika uhalali, wala utajiri sio mbaya ukienda katika njia za Kristo. Haleluya. Hata mimi nautaka utajiri ulio sahihi. Nautaka. Wamama wengi wamejiingiza katika vitu vibaya. Wababa, vijana. We kijana, suruali unavalia humu. Nani alikuambia suruali inavaliwa humu? Unakwenda kunyoa vinywele, unaweka simu manani mawili mamichirizi hapa. Unaelewa maana yake? Haleluya. Haleluya. Vaa nguo ya heshima, Bwana akuheshimu. Sema maneno ya heshima ili Mungu akuheshimu. Ondoa ghadhabu na hasira moyoni mwako. Waombee watumishi wa Mungu. Jambo la pili lililosababisha wanafunzi kurejea nyuma, unalijua, niseme nisiseme? Kulinung'unikia neno. Watu wananung'unika kwa ajili ya neno la Mungu, hawanung'uniki kwa ajili ya dhambi. Yesu anawaambia mimi ni mzima, mimi ni mkate. Haleluya. Watu wananung'unika, haya maneno gani? Biblia, Yesu anawaambia maneno yangu tena yamekuwa magumu. Watu kunung'unika, hiyo ndio imejaa vifuani mwa watu. Unamnung'unikia mzazi wako, unamnung'unikia mjomba wako, unamnung'unikia mke wako, unanung'unika kwa mume wako, unanung'unikia mzee wa kanisa, unamnung'unikia mchungaji, unanung'unika kwa ajili ya bibi yako, shangazi yako, unanung'unika. Watu wakalinung'unikia neno. Mwambie jirani yako, hivi kwa nini wananung'unika kwa ajili ya neno? Kama ni busara atakujibu, kwa nini unanung'unika kwa ajili ya neno? Haleluya. Leo watu wamehama katika kweli ya Mungu. Ukikutana na watu wanavyoongea, unajua hao wamerejea nyuma, wamemwacha Yesu. Hakuna mazungumzo mengine tofauti na siasa, biashara, utajiri. Watu wako katika hayo. Nikwambie, watu wanapiga hela. Wanapiga hela au wanapata hela? Yamebaki hayo. Nilikwambia hata juzi wakati nafundisha somo la manabii wa uongo, watu wamemwacha Yesu. Yesu anapewa nafasi ndogo. Maji yamechukua kipengele kikubwa, chumvi imechukua kipengele kikubwa, sabuni zimechukua kipengele kikubwa, udongo umechukua kipengele kikubwa. Yaani Yesu hatajwi, watu wanasema nilipomwaga maji haya, sio nilipoliita jina la Yesu, nilipomwaga maji haya nikachukua vifaa vya kiroho, sio maji. Vifaa vya kiroho sio mafuta. Vifaa vya kiroho ni Yesu Kristo. Anasema ishara hizi zitaambatana na wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, kwa jina langu watasema kwa lugha mpya. Hivyo ndivyo vifaa vya kiroho. Haleluya. Paulo anawaambia Waefeso, hatimaye mzidi kuwa hodari. Maana vita vyetu si juu ya nyama na mwili, ni juu ya wakuu wa giza katika ufalme na ulimwengu wa roho. Leo watu wameacha. Yani nilipomwaga tu nikakuta paka wamekufa. Nilipomwaga mafuta tu mijusi yote ikakauka. Hatajwi Yesu. Wanataja mijusi tu. Wanataja maji tu. Wewe unamtaja nani?
Ambao tunamtaja Yesu Kristo tupige kelele kama hatutapiga tena. Watu wamepotea. Wako wachungaji wa uhakika na kuna wachungaji baadhi wamepotoka. Wako maaskofu wa uhakika na wako maaskofu ambao wamepotoka. Haleluya! Neno la Bwana hatulihubiri kulinda vyeo vyetu. Neno la Bwana hatulihubiri kumfanya fulani. Tunahubiri neno la Bwana watu wa mali ya Bwana wapone maisha yao. Walikuwa walevi waache ulevi, walikuwa wazinzi waache uzinzi, walikuwa wachawi waache uchawi, walikuwa waongo wasiseme uongo, walikuwa wabakaji wasibake. Ndio kazi ya neno la Mungu, sio vinginevyo. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikufunike. Neno lingine, baada ya kumaliza kuninungunikia neno, wakaona neno linawakwaza. Neno kuwakwaza, neno kuwakwaza. Watu wengi wapo, likihubiriwa neno na kwazika. Nije niame. Hapa sio mahali sahihi. Nije niame, maana hili neno mimi limenikwaza. Nani anakuambia Yesu hakwazi mtu? Yesu anafufua mambo yaliyokufa. Kaa mahali salama unapokemewa dhambi. Ukivaa kimini ukakemewa, hapo ndio mahali salama. Bwana Yesu asifiwe. Ukivaa nguo isiyofaa ukakemewa, hapo ndio mahali salama. Ukiambiwa acha uzinzi, hapo ndio mahali salama. Leo watu wengi wameacha kuzihubiri dhambi za watu, wameshindwa kuambia watu habari ya dhambi zao. Na hiki kinachosababisha, niseme nisiseme, kinachosababisha ni maisha duni. Baada ya watu wa makanisa kuacha kumbariki Mungu, watu wanatumia njia hiyo. Ninakwambia hivi, Mama Mabirika, nikikwambia Yesu anaponya, sina haja ya kukuomba hela. Yesu mpaka anamaliza huduma yake, hakuna aliyemponya akamuomba hata 100. Leo watu wanaomba, kuna maombi ya 500,000, kuna maombi ya milioni, kuna maombi ya vitu vingi. Hayo, huo ni utapeli. Utapeli. Huo ni utapeli. Toeni bure kwa sababu umepata bure. Hivi nikuulize, mimi naombea mgonjwa, Mgonjwa asipopona mimi na kesi. Naponya mimi? Watu waishajiweka wao ndio wanaponya. Sisi tunatumiwa kama vyombo. Sio tunaoponya sisi. Haleluya. Asifiwe Yesu. Nikisimama hapa kiwete akatembea, utukufu unarudi kwa Bwana, sio kwa Ruta. Haleluya. Utasema iliyoniponya ni madhabahu ya mchungaji Ruta na kwa Mungu wake, sio Ruta ameniponya. Ruta amenisababisha nimezaa. Njoo Ruta na watoto. Sina watoto. Watoto anao Kristo, anao Mungu. Ukikubali na kutii, lazima Mungu afanye. Toka nimemuomba Mungu wangu sijawahi kuona asijibu, anajibu. Na Mungu akikujibu ambavyo hutaki, ndiyo jibu lake. Usimlazimishe akujibu unavyotaka wewe. Mungu anayo majibu ya kumjibu kila mmoja apendavyo yeye. Watu wamerejea nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamerejea nyuma, hawataki kumfuata Kristo. Maisha yao yamekuwa duni, maisha yao yamelegea, wananungunika. Neno linawakwaza, wanaona neno la Mungu ni gumu. Nikuombe mtumishi wa Mungu, dumu katika kuomba, dumu katika neno la Bwana, dumu katika maisha ya kimungu. Mungu yuko tayari, haleluya, kuona umefungua moyo wako, akaingia akafanya mabadiliko. Leo tunashindwa kupata mabadiliko ya biashara zetu kwa sababu biashara zetu ziko kwingine, haziko kwa Mungu. Iungamanishe biashara yako na Mungu uone. Iungamanishe ofisi yako na Mungu uone. Iungamanishe kazi zako za mikono na Mungu uone. Maana Bwana yeye ndiye anayetupa utajiri. Leo watu wa Bwana wameharibiwa, hawataki kuambia watu ukweli. Tuambie watu ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua nilipookoka na nikaitwa kuwa mtumishi, najua Mungu aliniambia nini. Kwa
Kwa hiyo siwezi kucheza cheza hapa duniani tunapita, siwezi kucheza cheza nisikose mbingu ambapo kuna maisha ya milele. Siwezi. Siwezi. Vijana, chochea moto. Nitafurahi siku moja watu wanaomba spika mbili hapa, wanasema tuko kwa Kibeshi na kwenda kuhubiri Injili, nitawasapoti. Tuko machinjioni tunahubiri Injili, nitawasapoti. Haleluya, amen. Soma neno la Mungu. Wengine wanafahamu wachezaji kuliko Biblia.
Akianza kutajia dunia nzima timu zote anajua wachezaji wake. Lakini toka mwanzo mpaka Ufunuo inawezekana hata kitabu kimoja hajui.
Haleluya. Wengine wana karama hizo, anakuambia huyo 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 anaitwa Sika Sile, huyo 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 Garincha, huyo huyo huyo.
Muulize Yohana 3 inasemaje? 16. Akamwambia unajua mchungaji ni kwa busy.
Anawajua.
Bwana Yesu asifiwe. Nitafurahi vijana wako sokoni pale wanampiga, lakini mnakokwenda pale kumhubiri Kristo msiombe mboga. Sawa wapendwa, lihubiri neno la Bwana muondoke. Ukianza kufanya mambo ambayo kuagizwa umeharibu, unamtukanisha Kristo.
Maliza kuhubiri, wangapi wanahitaji kuokoka? Wakija pale, utukufu ni kwa Bwana. Utawaelekeza wakamwabudu Bwana katika roho na kweli. Sio tena uanze Bwana anataka sadaka hapa, anataka mchicha, anataka maembe. Nani alikwambia Biblia mwanzo mpaka Ufunuo kuna maembe mle? Leta tu hata nyanyantole.
Mungu ni wa kufanya nyanyantole huyu.
Leteni tu hata cabbage.
Mungu alitoa mwanzo mpaka Ufunuo kuna cabbage wapi? Sadaka ya cabbage.
Bwana ameelekeza sadaka zake. Tusitumie neno la Bwana kwa uchumi. Neno la Bwana ni zima. Wamama ni washauri. Ni wakati mzuri wa kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Kama ulikuwa hujaokoka vizuri, anza utoe maisha yako kwa Yesu. Kijana, ulikuwa unafikiri ni kuhudhuria, hatuhudhurii, tuna safari ya kwenda huko.
Mwingine ataniuliza, sasa mchungaji, mimi niache kucheza kamari, nitakula nini? Ukiacha kucheza kamari, Mungu anakuonyesha njia. Sasa akuonyeshe njia, unacheza kamari. Hallelujah. Hallelujah.
Ukiacha na kuonyesha,
atakwambia sasa hivi hata wanaume hapa huko hujaona bodi, watu sasa hivi hawaangalii nyama ni nini, wanakuwa na mapafu yamechomwa.
Utakuta watu, nipe ya shilingi 2000 hapo, nipe ya 1000. Anakuonyesha Bwana. Niliwaambia tengeneza hata sasa hivi nimekwenda hapo ndugu yangu, mambo yanaenda, si ni utandawazi, si ndio maisha Yesu anakaribia. Nimekwenda pale hapo kwenye mji wenu, mnaita kwa nani hapo? Hapo kuna wanauzaga tu hoteli hapo. Kwa Kibeshi. Nimekuta watu wanakula utumbo wa kuku. Upo hujauona? Upo uliochemshwa na uliokaangwa.
Utakuta wanaume wameforeni. Nipe wa 1000. Miaka nikaribisha. Baba karibu tupo, huu ni utumbo wa kuku uliokaangwa. Wewe. Hey. Mimi ni ile mavi ya kuku.
Wanakula. Hivi leo dunia inavyokwenda hivi, watu wanarudi nyuma. Kuna mashoga, kuna wasagaji wapo. Wameliacha neno. Niliwaambia juzi, ukicheza na watoto wako wanakupeleka jehanamu.
Matoto yamekuwa vichwa ngumu, makaidi. Haleluya. Ukiliangalia sema faza huyu. Mna majina huko. Wazazi wenzangu, mna majina. Hawa vijana hawa, mtu anamuita baba yake siafu, siafu. Baba yake anapita hana haja naye, anaanza kumuita siafu huyo. Siafu. Zamani afadhali mlikuwa mnasema dingi dingi. Sasa hivi siafu huyo. Noma noma noma. Sasa baba yako awe noma, jambazi atakuwa nini?
Eti noma noma noma, anapita. Unarejea nyuma kwa mambo madogo. Leo watu wa mama, muda si mrefu watu wasipokazana kumhubiri Kristo, wanawake wataingia na kaptura makanisani, wanaume wataingia na sketi na blouse. Kama wanavaa hereni watashindwa kuvaa sketi na blouse. Na haya tunatakiwa kanisa likemee. Tunaangalia roho za watu, sio mali zao. Watu waangaliwe roho zao. I say, watu waangaliwe roho zao, waangaliwe maisha yao ya kiroho, sio pesa yao walionayo, sio maisha yao walionayo. Bwana Yesu atusaidie. Watu wameachwa. Watu wanaangalia pesa, wanashindwa kuangalia ukiroho wa mtu. Mimi ningetamani wote tuliokaa, parapanda inapigwa pa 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 pa. Ninaona wote tumefoleni nyuma, hakuna tunayemkosa, wote tumepanga mstari kwenda kumlaki Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, jemedari mkuu, Simba wa Yuda. Oh, haleluya! Kuliko tunakuona unaomboleza, unalia, umeachwa. Hii ni safari baba. Kila mmoja akate tiketi yake mwenyewe kuingia mbinguni, hatuendi tu. Wangapi waliwahi kupanda basi hapa? Hivi mkiingia kwenye basi unakata tiketi. Ukikata tiketi sina seat number. Hiyo seat number akikalia mwingine atakubali kukaa pale. Maana namba yako ni namba 6. Mwenye namba 10 hawezi kukaa namba 6. Lazima akae kwenye namba aliyokata. Leo unasema mimi nitakwenda mbinguni, mlevi, mzinzi, mzinifu. Ukisikia tu miruzi imepigwa unageuza macho macho kama una ugonjwa wa degedege. Namlembulia nani? Bwana Yesu atusaidie. Miruzi ikipigwa unasema ninaye Yesu, nimehakikisha kamanda wangu nitashinda vita. Bwana kuna pambio moja ile inaitwaje hii tuliimba usiku ile juzi. Umesahau? Ndani ya moyo wangu naona Yerusalemu. Ndani ya moyo wangu naona Yerusalemu. Tupige makofi. Ndani ya moyo wangu naona Yesu anarudi. Ndani ya moyo wangu naona Yerusalemu. Ndani ya moyo wangu naona Yesu akirudi.
Yerusalem.
Ndani ya moyo wangu naona Yerusalemu.
Ndani ya moyo wangu naona Yerusalemu. Vumilia moyo wangu tutafika Yerusalemu.
Vumilia ndugu yangu tutafika Yerusalemu.
Vumilieni wapendwa, Yerusalemu.
Si vigelegele.
Ndani ya moyo wangu naona Yerusalemu. Vumilia ndugu yangu tutafika Yerusalemu.
Ndani ya moyo wangu naona. Imba, imba, imba.
naona, Naona, naona Yerusalemu. Ndani ya moyo wangu naona Yerusalemu. Ndani ya moyo wangu naona Yerusalemu. Ndani ya moyo wangu naona Yerusalemu. Ndani ya moyo wangu
naona Yerusalemu.
Vumilia baba yangu tutafika Yerusalemu.
Ndani ya moyo wangu naona
Ndani ya moyo wangu naona Yerusalemu. Mpigie Bwana makofi na vigelegele.